Kila mmoja ana namna yake ya kusikia, ana namna yake ya kuweza kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia kuweza kumfundisha. Kwa hiyo inategemea Mungu anakuandaa uwe nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuandaa wewe kuwa nani, na ndio maana namna ya uelewa huwa haviwezi kufanana hata siku moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa makini, sio kama Mungu anasema unaanza kusema angekuwepo fulani.
Amen.
Ilikuwa ya kwako, ndio maana fulani hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilianza kuzungumza kichwa cha somo njia ya kufanikiwa 2024. Na msingi wetu wa somo ulianza kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza. Wakati Mungu anamweleza Yoshua ya kuwa Musa mtumishi wangu kafa, sasa vuka wewe na watu hawa, vuka wewe na watu hawa. Lakini anasema maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikasema urithi anaopewa Yoshua ni vitu ambavyo waliahidiwa baba zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikasema ili uweze kufanikiwa 2024 lazima uhakikishe unakuwa unamwogopa Mungu kuliko kitu kingine chochote duniani. Tulisema watu wanaheshimiwa ila Mungu anaogopwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu kingine unachokiogopa kwenye maisha yako, maana yake umeiua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo usitegemee Mungu atasema na wewe kwa kiwango ambacho anataka kusema. Na ndio maana Mungu akusema na hao wazee baada ya kuwaogopa majitu waliowakuta kule, baada ya kuwaogopa manefili waliowakuta kule, na baada ya pia ya kuona ile nchi inaweza ikawatafuna hadi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hakuweza kuzungumza nao.
Amen.
Kwa hiyo usitegemee unaweza ukafanikiwa kwenye nafasi yako kama kuna vitu unavyoviogopa, kwa sababu anayetisha peke yake katika ulimwengu ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri pia kuweza kuwa makini. Nilisoma Biblia kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ile ya kwanza, nikasema lazima muogope Mungu sana kuliko kitu kingine chochote. Lakini nikasema ni vizuri pia kuwa makini sana katika kile ambacho Mungu anakuambia, kwa maana usipoyaishi yale ambayo Mungu anasema na wewe, manake huwezi kufanikiwa, kwa sababu mafanikio yako ndani ya kile ambacho Mungu anazungumza na wewe. Lakini kitu kingine nikasema mafanikio yako yamebebwa na unachokisikia. Mungu anamwambia Yoshua, uangalie kutenda sawasawa na sheria zote alizokuamuru mtu Musa mtumishi wangu. Nikasema kile ambacho Mungu anasema na wewe ndicho ambacho kimebeba, na ndio maana namwambia hapatakuwa na mtu abasi yote hakata ikabihamuka yasahakata. Nikasema unachokisikia unachokisikia huwa kimebeba nafasi ya kumweka Mungu mbele yako, hakimweki mwanadamu, lakini kinaondoa nafasi ya mwingine yeyote aliyekuwa anakaa mbele yako. Ndio maana Mungu alipomwambia Yoshua, hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Lakini anapomwambia uangalie na kutenda sawasawa sheria zote alizokuamuru Musa mtumishi wangu, angalia kitu ambacho anakizungumza, hapatakuwa. Maanake ili pasiwe na mtu mbele yako, pawe na Mungu peke yake, lazima uhakikishe unayaishi sawasawa yale ambayo Mungu anayasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usipoyabeba kwa umakini, usipoyabeba kwa uangalifu, usipoyabeba yakawa ya kwako, maanake unaruhusu watu kukaa mbele yako, lakini pia unaruhusu yasiyo ya Mungu kuwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini sana katika safari ambayo Mungu amekupatia uweze kusimama. Na ndio maana anasema hapatakuwa na mtu, lakini kule mbele anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, kuanzia mstari wa 6. Maana ni wao utakaowarithisha watu hawa nchi niliyowaapia baba zao. Nikasema unapoyaishi ya Mungu Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na haki, na ndio maana anasema, maana ni wao utakaowarithisha watu hawa nchi niliyowaapia baba zao. Aha, ni wao wiamaketegesa. Ninachokisema manake, angalia, Mungu anajiondoa. Na ndio maana nilikwambia kitu kingine kinachoweza kufanya ufanikiwe ni kuwa mwaminifu. Utakapokosa uaminifu, unaondoa nafasi ya Mungu kukuamini. Osopaha. Angalia, Mungu nilisema, Mungu amesema, maana ni wao utakaowarithisha watu hao, si mimi Mungu, si mimi Mungu. Na ndio maana nilikwambia lazima uwe makini sana hata wakati unalisikia neno la Mungu, kwa sababu unaweza ukafeli kwa kuamini unaye Mungu. Wazomake ha, nimesema hivi, unaweza ukafeli kwa kuamini unaye Mungu muda wa maandalio wa Mungu wa kutengeneza ili akutumie. Na ndio maana Israeli wengi nilisema walikufa njiani, kwani kwa sababu waliamini wanaye Mungu. Na ndio maana walipoinuka kinyume cha Musa, walipoinuka kinyume cha Musa wakasema huyu Musa amejiinua muda wote huu, kwani Mungu amesema naye yeye peke yake. Angalia walipokufa njiani, hawakuiona Kanaani. Kwa nini? Kwa sababu waliamini muda wakati muda Mungu anawasafirisha, walihisi wanaye Mungu. Na ndio maana kama ulianza kusikia sauti ya Mungu, lazima uwe makini sana kwenye haya maeneo, kwa sababu usipokuwa makini kwenye haya maeneo, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza usifanikiwe. Na ndio maana wana wa Israeli walikuwa wanaondoka kuelekea Kanaani. Wakati wanaelekea Kanaani, hawakufanikiwa kufika Kanaani. Kwa nini? Kwa sababu walihisi wanaye Mungu muda wa matengenezo, lakini walihisi wanayo majibu wakati Mungu hakuwapatia wao majibu. Kanuni ya Mungu anampatia majibu ya watu wengi mtu aliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anamwambia Musa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao. Lakini Mungu aliweka ahadi na baba zao, lakini kwa nini anampatia Yoshua majibu? Kwa sababu yeye amekuwa mwaminifu. Na nilikwambia unapotaka kuwa hazina ya Mungu lazima uwe mwaminifu kwa Mungu. Unapokosa uaminifu hauwezi kuwa hazina ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema uaminifu ni nguvu inayoiua mauti isiyo kwenye maisha yako. Nilisoma Biblia kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6 tuliona pale sura ya 6 wakati maandiko yanasema, lakini pia nilisema uaminifu unaua nafasi ya adui kwenye maisha yako asipate majibu. Na ndio maana tuliona maandiko yanazungumza kwa ilimpendeza Dario kuweka maliwali 120 katika ufalme wake, lakini wakati kuweka pale maandiko yanasema na Daniel alikuwa mmoja wao. Lakini maandiko yanasema Daniel huyo alikuwa mwaminifu sana, lakini manaibu na mawaziri wakatafuta sababu ya kumpata Danieli wasiweze. Kwa nini hawakuweza? Maandiko yanasema kwa sababu alikuwa mwaminifu. Na nilisema unapokosa uaminifu unamruhusu adui yako afanikiwe. Unapokosa uaminifu unamruhusu adui yako awe na namna ya kukukwamisha. Na namna ya kukwamisha. Na ndio maana watu wengi wanakwama, sio kwa sababu Mungu hayupo, sio kwa sababu upako haupo. Wanakwama kwa sababu hawasimami kwa uaminifu. Ni kweli wanaenda kanisani, ni kweli wanasoma neno. Je, unaliishi neno kwa uaminifu? Na ndio maana kwenye Danieli ile sura ya 6 maandiko yanasema maliwali na manaibu na mawaziri wote wakatafuta sababu ya kumshtaki Danieli wasiweze. Kwa nini walishindwa? Kilichofanya washindwa, uaminifu ni nguvu inayomfanya yeyote aliyekuwa amekusudia kusimama mbele yako asiwe mbele yako, yeyote aliyekusudia kukutawala asikutawale, yeyote aliyekusudia kukumiliki asikumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Danieli aliposimama kwa uaminifu, nchi nzima inahaa kumtafuta mtu mmoja. Na ndio maana nilikwambia uaminifu na tawala wengi. Na ndio maana Yoshua mmoja anapewa haki ya Israeli Haviwezi kuwa vya kwako hata kama umesoma kama ahadi. Ndio maana Israeli walishia kusoma kama ahadi, wana wa Israeli walishia kusoma kama ahadi, zilibaki kama ahadi kwao, hazikuwa maisha ya kwao. Unataka neno la Mungu liwe maisha ya kwako, unataka neno la Mungu liwe matendo kwako. Hakikisha unaishi kwa uaminifu, hakikisha unaishi neno la Bwana linakuwa la kwako, linakuwa maisha ya kwako, na neema ya Bwana itakuwa juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana hapa tunaona hapa Mungu anamwambia Yoshua, maana ni wewe utakayewarithisha watu hao nchi ili wawapie baba zao. Kwa nini aweke kwa Yoshua wakati haki ni ya kwako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mali ni ya kwako na majibu unatakiwa upewe wewe, anampatia mtu mwingine, kwa sababu Mungu hampatii majibu kila mtu, hata kama alimwahidi, alikuahidi. Na ndio maana usipokaa sawa sawa, majibu yako yanaweza kukaa kwa mtu mwingine mpaka pale utakapojitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka pale utakapojielewa ndipo majibu yako yatakufikia. Lakini usipojielewa utajikuta majibu yako yanaendelea kuchukua mtu mwingine, na anaweza kuyatumia yeye kufanikiwa wakati wewe unabakia kuwa maskini. Unaweza kutumia yeye kujilinda wakati wewe unaishia kuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana namwambia, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapea baba zao. Lakini ukiendelea kule mbele mstari wa 7 anasema uangalie kutenda sawa sawa, ndipo utakapoifanikisha nchi yako. Njia yako. Hakuna njia ya mtu. Kama hutendi sawa sawa, njia yako haifanikiwi. Kwa hiyo utapanga mipango itakuwa inafia njia. Unapanga mipango inafia njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana si kila mpango ambayo inatimia. Mipango mingine inafia njiani kwa sababu watu hawataki kusimama sawa sawa na maagizo ya Bwana. Ni rahisi kuingia kanisani, lakini kwa kazi ni kukiishi ulichokisikia. Je, uko tayari kukiishi ulichokisikia? Ndipo utakapokuwa unafanikiwa, kwa sababu hauwezi kufanikiwa kama hauwezi kusimama katika kile ambacho Mungu amekufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu nisome kidogo pale kwa kumalizia, afu nikupeleke kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Nafikiri Kumbukumbu la Torati tutakuwa tunakwenda tunamaliza kabisa huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yoshua ile sura ya kwanza. Ninarudia kwa sababu msingi wetu uko hapo. Msingi wetu hapo hapo. Na ndio maana ndio Mungu anapomwambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Sio niliyokuamuru mimi Mungu. Angalia, anasema aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Na ndio maana nilikwambia Mungu akishamwamini mtu anavichukua vya kwake aliyokusudia kuwapatia wale watu, anaviingiza kwa huyo mtu. Akishaviingiza kwa huyo mtu, hao watu watapokea wakiwa chini ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Au huyo mtumishi wake. Lakini sio Mungu anakujibu wewe. Mungu hata kama amekuahidi hakujibu wewe direct. Na ndio maana maandiko yanasema Kornelio alitoa sadaka sana. Alipotoa Mungu hakusema na Kornelio, alikwenda kusema na mtumishi wa kwake amwambie Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majibu ya Kornelio yalipita ahadi. Na ndio maana nilikwambia usiishi kama mlokole, usiishi kama mshirika wa dhehebu, ishi kama mtu anahitaji kuwa mwana wa Mungu ili Mungu aseme naye. Ishi kama mtu anahitaji kuwa mtumishi wa Mungu ili Mungu aseme na wewe, awekeze kwako, kwa sababu usipokuwa makini Mungu hawekezi kwako. Na ndio maana kuna watu wengi wanamtumikia Mungu ila hawana vya Mungu. Wanamtumikia Mungu ila hawana vya Mungu. Kwani kwa sababu wamekosa uaminifu. Unapokosa uaminifu huwezi kuwa na vya Mungu. Mstari wa 7 anasema uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Nilikwambia nguvu ya kufanikiwa kwenye kila nchi na kila mkoa, kila wilaya na kila kata ipo ndani ya unachokisikia, haiko ndani ya mipango yako. Kama wakati unapanga mipango yako, lazima uhakikishe imebebwa na unachosikia kutoka kwa Bwana. Mipango yako ikiwa nje na unachokisikia kutoka kwa Yeyote aliyeokoka ni chanzo cha mafanikio. Na ndio maana tunaona Yusufu alipoingia kwa Potifa, Potifa aliona mafanikio. Yakobo alipoenda kwa mjomba wake Labani, Labani aliona mafanikio. Kwa hiyo yeyote anayetumikia Bwana, anayeziishi ahadi za Bwana, yeye ni mafanikio. Sema mimi ni mafanikio. Sema mimi ni mafanikio. Sema mimi ni mafanikio. Sema mimi ni mafanikio. Sikia shetani, na wajumbe wako, na wajumbe wako, na wajumbe wako, nimetambua kwa kuwa ninalo neno, kwa kuwa nimesikia neno, popote nitakapoingia, popote nitakapoingia, hakuna cha kunizuia, hakuna cha kuzuia, hakuna cha kuzuia. Baraka wa kwangu, hakuna cha kuzuia. Ninachokitaka nitapokea, ninachokitaka nitatimia, nitatimia, nitatimia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anasema ili upate kufanikiwa sana kila uendako. Maanake neno la Mungu tunalolisikia lenyewe limebeba mafanikio. Neno la Mungu tunalolisikia sio story. Neno la Mungu tunalolisikia ni mafanikio. Neno la Mungu tunalolisikia ni baraka. Neno la Mungu tunalolisikia ni uzima. Neno la Mungu tunalolisikia ni kweli wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima wewe unalichukua neno la Mungu kama pendo, kama pendo la kukamilisha unachokipanga. Na ndio maana anasema ili upate kufanikisha ile njia ya kwako. Hakuna njia ya kwangu inabebwa na neno. Njia yako ibebwe na neno la Bwana. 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 Njia yako ikamilishe na neno la Bwana. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nguvu inayotembea kwenye neno inakufanya uwe mafanikio kila unakoenda. Na ndio maana maandiko yanasema kipawa cha Mungu hufanikiwa kila kinakogeukia. Lazima uwe kipawa cha Bwana, uwe kipawa cha Bwana, uwe kipawa cha Bwana, uwe kipawa cha Bwana. Neema hiyo kwa jina la Yesu, uwezo kwa jina la Yesu, neema ya Mungu kwa jina la Yesu, neema ya kipawa kwa jina la Yesu. Hatujaitwa ili tuwe kituko, hatujaitwa ili tuwe aibu. Na ndio maana nilishuhudia kwenye kitabu kile cha Danieli, maandiko anasema mfalme akasema, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako unayemtumikia aweza kukuokoa na hilo na hawa simba. Danieli akasema Bwana aliwatuma malaika wake wakafunga makao ya simba, wakafunga makao ya simba. Lakini pia kwa kuwa alikuwa si makosa kwake wala kwako wewe mfalme, lakini kwa sababu alikuwa mwaminifu. Uaminifu unafunga njia ya mauti. Uaminifu unanyamazisha silaha za adui yako. Uaminifu unanyamazisha utendaji wa adui yako. Waliofikiri simba ni silaha, neno la Bwana ndio silaha zaidi ya uchawi, zaidi ya simba, hiyo silaha za adui zako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana 2024 hautakiwi kutembea unalia kuna wachawi, kuna waganga, ninapopita na neno la Bwana lazima waachie njia, lazima waachie njia, lazima waachie njia, lazima wakuachie njia, lazima wakupishe, lazima wakupishe. Yesu wa Nazareti. Unapokuwa una neno la Bwana, haijalishi unaingia kwenye mahali ambapo huwa hawafanikiwi, kwa sababu wewe umeingia kwenye mafanikio, utayaona mafanikio. Na haijalishi kwenye ile eneo huwa wanakufa, wataishi kwa sababu wewe upo. Na ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 11, Martha anamwambia Bwana, ungekuwepo ndugu yangu asingalikufa.
Na ndio maana usipoyaishi unayoyasikia kutoka madhabahuni, hiyo ni kazi yako. Sio kasema mtumishi ana upako, akasema neno la Mungu limeshatumwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Limeshatumwa kwenye maisha yako, kazi yako ni kuliishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upako unaishi kwa mtu kutokana na maisha anayoishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upako unakuja kwa kufunga na kuomba. Kwa kufunga na kuomba. Kwa unaposogea mbele za Mungu ndio unakuwa na upako. Lakini usogee mbele za Mungu hauwezi kuwa na upako. Na ndio maana wakati mwingine lazima utumie sheria. Bwana Yesu asifiwe. Upako sio sheria. Na sheria sio upako. Upako upo kwa ajili ya kulazimisha yale yaliyokuwa yawezekani yawezekani kwa mtu asiyekuwa na upako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kumuunganisha na kile kilichoko kwenye maisha yako. Na ndio maana kisicho safi kinasafishwa na kisafi. Maana kuna nguvu nyingine unaweza ukaambukizwa. Ukishaambukizwa basi, kwa usipoishi sawa sawa na maisha yaliyokuambukiza hiyo nguvu, unajikuta unarudi tena kule kule. Na ndio maana Yesu kuna watu wengine aliwaponya akasema, nenda zako usitende dhambi tena. Maana ili uwe salama kama leo, lazima uende kama mimi ambaye sitendi dhambi. Usifanye dhambi kama ambaye mimi siishi katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sema uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Lakini pia ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii. Lakini pia anasema ili upate kufanikiwa sana kila uendako. Nilikwambia maneno unayoyasikia yanatawala ulimwengu wote. Maneno unayoyasikia yanatawala dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo vizuri pia ukaweza kuwa makini. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kuna watu wengi sio majasiri wa kukiamini walichokisikia. Ni kweli wamejifunza neno, lakini hawalitumii neno la Mungu kama silaha yao. Hawalitumii neno la Mungu kama nguvu yao. Usipolitumia neno la Mungu kama nguvu ya kwako, maana matendo ya Mungu huwezi kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mfalme aliposema, yeye Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako unayemtumikia aweza kukuokoa na simba hawa. Akasema kwa kuwa nalikuwa sina kosa kukosa neno kwake, wala kwako e mfalme, wala kwako e mfalme. Mfalme akashangaa. Wakati ameshangaa akamwambia, okay, mtoeni Danieli. Walipomtoa Danieli akasema warudishieni hawa huko alikokuwepo Danieli. Maandiko yanasema wakufika hata chini, wale simba wakavunja vunja mifupa yao. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoweza kuwavunja maisha ya mtu mwingine kwako hakitaweza. Kama ambavyo wale simba walishindwa kwa Danieli, ndivyo ambavyo simba wa kichawi hawataweza kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninasema hawataweza, hata kama wameroga, hata kama wamelaani, hata kama wamekuandalia njia, hawataweza. Njia zao hazitafanikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana wanasema wakaandaa simba, wanamwandalia Danieli. Chochote walichokuandalia 2024 hakitainuka kwako katika jina la Yesu. Chochote kiovu walichokiandaa kinyume na kazi yako, kinyume na ofisi yako, ninasema hakitafanikiwa, ninakiondoa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninaondoa nguvu ya kila ambacho kimesimama kama silaha ya adui yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na ndio maana lazima uwe makini. Na ndio maana nasema, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii. Na ndio maana nikwambia unakuwa mmiliki wa baraka za wengine, unakuwa mmiliki wa mafanikio ya watu wengine, unakuwa mmiliki wa vitu wanavyopaswa kupewa watu wengine. Mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote aliyokuandikia, upate kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Maana hakuna kustawi kama maneno ya kitabu, maneno ya Mungu yanaondoka kwenye kinywa chako, unaanza kuyabeba maneno ya marehemu bibi au marehemu babu. Maneno ya marehemu bibi au babu hayawezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema ili upate kustawi sana. Kwa hiyo uweze kuchanua, lazima uishi katika neno. Maneno ya Mungu yasitoke kwenye kinywa chako. Inashangaza mtu amekaa siku nzima Siku nzima hajalitaja neno lolote linalomhusu Mungu, hajamshuhudia yeyote kwa habari za Mungu, hapo anategemea kustawi. Na ndio maana nasema ili upate kustawi sana, sio kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kustawi sana, maana yake wapo waliostawi, lakini wewe utakuwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapo waliowahi kufanikiwa, lakini wewe utafanikiwa zaidi yao. Wapo waliowahi kuinuka, lakini wewe utainuka zaidi yao. Wapo waliowahi kukubalika na Bwana, wewe utakubalika zaidi yao. Ninasema pokea neema maneno haya. Ninasema pokea uwezo wa neno hili. Ninasema pokea nguvu ya kustawi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana nasema maneno haya yasitoke kwenye kinywa chako. Uyatafakari maneno haya usiku na mchana. Haijalishi kuna mtu anaroga atakuta anatafakari. Haijalishi kuna mtu anaraga atakuta anatafakari. Bali yatatawala mchana, yatatawala usiku. Hautaharibiwa maisha yako kupitia usiku, hautaharibiwa maisha yako kupitia mchana. Wewe ni mkuu juu ya masaa, wewe ni mkuu juu ya majira hayo, wewe ni mkuu kwa jina la Yesu. Kwa maneno haya Bwana kupandisha juu ya kila agano, Bwana kupandisha juu ya kila agano kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana unatafakari maneno haya usiku na mchana upate kufanikiwa, lakini pia ustawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio ustawi kidogo, sio ustawi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Babako alisha kununua ndege, wewe inabidi uwe na rocket. Bwana Yesu asifiwe. Babako alisha kununua baiskeli, basi wewe at least uwe na pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Babako alisha kununua pikipiki, wewe unatakiwa uwe na gari, uwe na magari. Na ndio maana nasema upate kufanikiwa sana, sio kidogo. Maana hakutengenezi uwe kama alivyokuwa baba yako, hakutengenezi uwe kama alivyokuwa wazazi wako, anakutengeneza uwe zaidi ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nasema Mungu anapotengeneza mtu wake, hamtengenezi kwa namna ya waliokuwepo, anamtengeneza kwa namna ya ambao hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Anakutengeneza kwa namna ambayo hawajaonekana. Ndio maana neema tunayotembea nayo ni neema inayokunyanyua zaidi ya walioko wote, ni neema inayokunyanyua zaidi ya waliowahi Kwenye mikono ya kuhani ambaye hakuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alimwinua kama mwonaji kwa kuhani Eli ambaye yeye hakuwa mwonaji. Hakumtengeneza mtu anayefanana na Eli, hakumtengeneza mtu atakayesimama kama Eli, alimtengeneza mtu atakayesimama kama utukufu wake. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu, iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Natokea hayo kwako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kuna vitu vikitokea kwenye maisha yako mpaka ifike wakati nasema hii sawa sawa, kwa sababu hata kwangu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kilichokuwepo kwa Samueli hakikuwepo kwa Eli, na kilichokuwepo kwa Elia hakikuwepo kwa Elisha, hakikuwepo kwa Elisha. Kwa nini? Kwa sababu Elia aliua watu kwa moto, lakini Elisha hakuua watu kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Elia aliwakimbia maadui zake, Elisha hakuwakimbia maadui zake. Elia alilala kwenye mapango, Elisha kwenda kulala kwenye mapango. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana namna ambayo Mungu anakutengeneza si ile ambayo ya aliyekulea, ni ile ambayo yeye amekusudia kwenye maisha yako. Na ndio maana nilikwambia siku zilizo mbele yetu ni za kulala kidogo, kukesha sana. Kwa sababu ukipenda sana usingizi, ukipenda sana usingizi, kumbuka Yesu aliomba. Wakati mwingine alitokea mlimani kwa ajili ya kwenda kuhudumia watu. Na ndio maana ili Mungu akutengeneze, hakikisha unaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Usipende sana usingizi. Usipende sana usingizi. Kumbuka tupo ndani ya mwezi wa kwanza ambao unasimama kama mwanzo. Ambao unasimama kama mwanzo, kama yeye alivyo mwanzo. Unasimama kama mwanzo, kama yeye alivyo mwanzo. Kwa sababu lazima uwe mwanzo wa baraka, uwe mwanzo wa mafanikio, uwe mwanzo wa jambo jema. Unataka kuwa mwanzo wa jambo jema, punguza usingizi. Waachie wanadamu walale. Kwa kuwa Mungu hakuandai kama mwanadamu, anakuandaa kama roho. Na ndio maana alipomwandaa Samsoni, Samsoni akasema, wakinikata nywele hizi nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kwa nini? Kwa sababu akiwa kwenye lile agano, akiwa kwenye yale aliyofundishwa, akiwa kwenye sheria aliyopewa, hawi mwanadamu. Na ndio maana ili ufanikiwe sana lazima uishi kwenye neno, usiwe mwanadamu. Na ndio maana Samsoni alipoishi ndani ya lile neno, alipoishi ndani ya ile nadhiri ambayo Mungu alimwambia umeme usipite kwenye kichwa chake, hakuishi kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaposema maneno haya yasitoke kwenye kinywa chako, anataka kukuondolea ile nafasi ya kibinadamu, anataka kuondoa ule uzito wa wanadamu, ubaki wewe kama yeye, ubaki wewe kama mbingu. Unaposema mbingu zile zimesema, unapotenda mbingu zile zimetenda. Na ndio maana sema maneno haya yasiondoke kwenye kinywa chako, uyatafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana anataka uwe kama ambavyo yuko yeye. Na ndio maana unapokuwa na neno la Mungu hauwi mwanadamu. Anayeishi kwenye maisha ya wanadamu ni mtu ambaye haishi ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama watu wangekuwa wanaishi ndani ya neno, ninakwambia kusingekuwa kuna migogoro hata kwenye ndoa. Kusingekuwa kuna migogoro hata kwenye familia, kwa sababu wao ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kusingekuwa kuna tabia za kuoneana wivu. Kila mmoja angefurahia mafanikio ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema lia na wanaolia, furahi na wanaofurahi. Kila mmoja angekuwa anafurahia mafanikio ya mwenzake. Lakini hii hali ya wivu maana ni kuishi na watu ambao wana tabia za kibinadamu. Na hii huwa inajitokeza hata makanisani. Walioko mwilini huwa wanawaona wengine kama wanajifanya. Kwa nini? Kwa sababu hawaoni ule uwepo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawaoni ule ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili ufanikiwe sana kila uendako. Maana nguvu ya kila mahali, ya wewe kutawala kila mahali unakoenda, neno la Mungu. Uchawi wako ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikwambia wanaoenda kuzimu wanatafuta neno litakalowafanya watawale. Wanatafuta neno litakalofanya wamiliki.
Wanatafuta neno litakalowafanya wawe na nguvu. Unapoliacha neno la Mungu hauwezi kuwa na nguvu. Ni rahisi kuwa na kanisa, ni rahisi kuwa na dhehebu, lakini kuwa na nguvu kunategemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uelewe, lazima uelewe, hujaja hapa ili kupoteza muda. Na ndio maana nilikwambia usipoishi ndani ya neno unapoteza muda mwanangu. Ni heri ukaenda ukalima huko viazi, utachimba hata mizizi kidogo utakula. Lakini kwa Mungu kama huwezi kukiishi anachokisema, mwanangu, unaambulia patupu. Yaani utaambulia patupu. Utaomba lakini haujibiwi mpaka atokee Musa aliye tayari kusikia kwa Mungu, Mungu akamwambia mpaka Musa aje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia usipokuwa makini unaweza ukakwama kwenye shida mpaka atokee Yoshua ambaye Mungu amemkubali ili aseme naye akufikishe unapotakiwa kufika. Na ndio maana nilisema kuna baadhi ya maeneo kama Yoshua wako hajatokea hauwezi kufika, hata kama ni wakati wa kufika, mpaka kwanza Yoshua wako aje. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na cha kwako, aliye na cha kwako. Na ndio maana kuna watumishi wengine wanaweza kaua huduma yako. Kwa mfano, nilikuwa na mama mmoja hivi, nikawa nazungumza naye, akaniambia, mtumishi, unajua mimi kwanza nilikuwa naona nikisema Baba, nimekuja mbele zako na uona ule utukufu wa Mungu, lakini nikisema navunja, nilikuwa naviona ninavyovivunja. Siku moja nikamsimulia mtumishi aliyekuwa akinilea. Nilipomsimulia akanambia hiyo ni roho nyingine, hiyo ni roho nyingine ya kipepo. Kwa hiyo alichokifanya akambandika mikono. Alipombandika mikono siku hiyo, tangu alipombandika macho yake akafunikwa. Akafunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema saizi sielewi hata ile nguvu ya kuomba niliyokuwa nayo kwanza sina. Sina. Kwa hiyo alipeleka jambo lake mahali ambapo sio sahihi. Alipeleka kichwa chake mahali ambapo sio sahihi. Na kueleza kweli, kwa sababu kuna wengine wanapenda sana kuombaomba kubandikwa mikono papa. Utafikiri unabandikwa mikono unafunguliwa, kumbe unafunikwa. Unafikiri unafunuliwa, kumbe unafunikwa. Ulikuwa mtaratibu unashangaa ndio unazidi kwa kabisa. Kila unayemwona kanisani unahisi anatembea na mume wako. Kila unayemwona kanisani unahisi huyu ndio atakuwa agent wa kuzimu. Haya yanaanza kutokea. Na laiti ndani ya kanisa kungekuwa watu wote unaowaona kanisani wameokoka, hey, moto ungekuwa unawaka. Lakini kwa nini? Kwa sababu wengine hawajaokoka. Na ndio maana ukimwangalia mwenzake anahisi mchawi, akimwangalia mwenzake anahisi malaya, akiona amesimama na mtu ndio anahisi malaya. Kwa nini? Kwa sababu hajaokoka. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu hasemi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana unakuta kuna masingizio na minong'ono inakuwa mingi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao Mungu anayasema kwa uaminifu, sio kwa utapeli. Hawajui hata makanisani kuna matapeli. Na ndio maana kwenye Malaki anasema mmeniibia mimi. Alafu unajiuliza tumekuibia nini? Mmeniibia zaka na dhabihu. Kumbe hata sadaka ina utaratibu wa utoaji wake, na zaka zina utaratibu wa utoaji wake. Kwa hiyo unaweza ukawa upo kanisani lakini unazungumza na majambazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na naona kuna mtu anajioji hivi, nimesema unaweza ukawa upo kanisani lakini wewe jambazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama huwezi kufanya sawa sawa na kile ambacho Mungu anakuambia, mbingu zinapokutazama zinakutazama kama jambazi. Mbingu zinapokutazama zinakutazama kama mhalifu. Hazikutazami kama sehemu ya mbingu. Hazikutazami kama utukufu wa kiti cha enzi. Sikiliza, ukiingia kwenye kinyesi unanuka kinyesi. Ukikanyaga kinyesi kila unakoenda unahisi huyu mtu kajichafua nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye kinyesi. Angalia watu wengi wanaoingia kwenye uwepo wa Mungu wanatoka kama wao, hawanukii hata ule uwepo wa Mungu. Kwa nini? Maandiko yanasema chachu kidogo chachusha donge zima. Ukiingia kwenye uwepo wa Mungu unaondoka na uwepo. Ukiingia mahali patakatifu unaondoka na ule utakatifu. Kwa nini watu hawabadiliki? Kwa nini watu hawabadiliki? Alafu wanategemea kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa kwa kiwango ambacho ni cha utukufu. Utafanikiwa kwa kiwango ambacho kitakuwa kinakuuliza kila siku, usipokuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nenda kwenye Kumbukumbu la Torati nimalizie sura ile ya 4. Sura ya 4. Na kumegea kidogo kidogo. Sikumegei yote kwa wakati mmoja. Na kumegea kidogo kidogo. Kwa sababu somo hili ni refu. Somo hili ni refu, njia za kufanikiwa ndani ya mwaka 2024. Kwa sababu natakiwa nikufundisha mpaka unapoingia mwezi wa pili. Kwa sababu namba 2 ina kitu kingine huko kinachokwenda kufunguka. Kuna kitu kingine kinakwenda kufunguka huko. Na ndio maana maandiko yanasema siku ya pili alishuka mpaka pande za chini, akamnyang'anya shetani ufunguo, akateka mateka, akamfunga shetani. Kwa hiyo huko kuna kitu kingine. Lakini pia kwenye kitabu nilikwambia lazima uwe na bidii ya kusikia neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya haya nikuagizayo leo, ndipo baraka hizi zitakapokujia na kukupata. Kwa hiyo unataka baraka za Mungu zije kwenye maisha yako, haziji kama hauna bidii. Wewe kaa kwenye nafasi yako ukitegemea kuonewa huruma. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na kama hauna nguvu, manake unabaki dhaifu na utakuwa dhaifu wa kuonewa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna watu wengine maisha yao umewachangia hujawachangia wanaweza kuyaendesha. Umewapa msaada hujawapatia msaada wanaweza kuyaendesha. Na ndio maana kuna watu wengine wao wanatoa kwa watu wengine ili kusudi nao wakipata tatizo wasaidiwe. Kuna watu wengine wakitoa kwa watu wengine wanahisi wamepoteza kwa sababu hakuna kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, utakapoisikia kwa bidii na kutunza kufanya. Kwa hiyo watu wengi hawatunzi kuyaishi, lakini hawasikii kwa bidii. Unapokuwa usikii kwa bidii, usitegemee kufanikiwa sana. Lakini baraka za Mungu zikija utaziona kwa wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana niliwahi kukwambia kuna wengine milioni 10 hawajawahi kuiona hata kwa mtu. Labda kama aliona kwa ndugu yake, alikuwa alimtuma peleka kaingiza fedha benki, akaja mtu na kilambo chake. Bwana Yesu asifiwe. Akajua hizi zitakuwa milioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kuambiwa nishikie tu hajawahi kuambiwa nishikie hizi hapa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuna uaminifu. Lakini ndani yake hakuna bidii. Bidii ya kutengeneza.
Wa kawaida. Mungu hakutengenezi kuwa wa kawaida. Na ndio maana Sauli alimwangalia Daudi akasema, wewe ni kijana mdogo tu, hujapitia vita. Haijalishi wamepitia vita, haijalishi wamesoma chuo cha Biblia, wao ni zaidi yao. Inasema wao ni zaidi yao. Usijisahau kwa sababu hujaenda chuo cha Biblia, wao wameenda chuo cha mbinguni. Daudi alijifunza jeshi la mbinguni, hakujifunza jeshi la duniani. Alipambana kwa namna ambayo Mungu amemwandaa, hakupambana kwa namna ambayo wanadamu wamemwandaa. Alitumia ile namna ambayo Mungu amemtengeneza. Uwe hivyo kwa jina la Yesu. Yapita kwako kwa jina la Yesu. Ile sema yainuke ndani yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Neema tuliyopewa na Mungu aliye hai sio ya kawaida, sio ya kawaida.
Hivi wewe unafikiri ni rahisi kuchunga kanisa kama hili? Yaani wewe unafikiri ni rahisi? Alafu mwisho wa mwezi hata kodi ya pango haitoshi mpaka tukamatane mashati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri ni rahisi? Watumishi wangapi wamekimbia makanisa? Mwanangu mmoja nilimwambia nikuachie hii huduma wewe uendelee, mimi niende nikafungue huduma mahali pengine. Akasema baba, hii kazi yako, huu wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kazi ya Mungu tu sehemu nyingine. Akasema hii yako sio yangu. Kwa nini alikataa? Aliona moto na uota mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa nafasi hiyo hakuna mwingine anaweza kusimama kwenye hiyo nafasi. Hakuna mwingine anaweza kusimama kwenye hiyo nafasi, kwa sababu hiyo nafasi inakufiti wewe, inakutosha wewe, haitoshi mwingine. Na ndio maana ili kuuawa kwa Goliath kulimhitaji Daudi anayetosha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mambo ya mambo yanaweza yakaenda kwa sababu kuna mtu fulani yuko pale, lakini kuna mambo fulani hayawezi kwenda, akiondoka huyo mtu hayaendi. Hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Lazima pia uwe makini katika kila hatua unayopita. Kila hatua unayopita.
Kwa wale ambao walilelewa na mimi pamoja na baba yangu mmoja wa kiroho, wanajua baba yangu aliyenilea mimi wakati huo ametuma watumishi wangapi Iringa kuja kuanza huduma na wamebwaga manyanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walibwaga manyanga? Kila eneo lina mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila eneo lina mtu wake anayetosha kwenye hiyo nafasi. Na ndio maana nafasi yako nataka uelewe ni ya kwako wewe, sio ya mtu mwingine. Nisikilize kwa makini. Mungu alimwambia Musa, amchagua watu walio wazee, na katika hao nitatoa sehemu ya roho yako na kuwapatia wao. Okay, waliwezaje kumsema vibaya Musa wakati wana roho yake? Waliwezaje kwenda na Mungu kinyume wakati wana roho ya Musa?
Haijalishi wana sehemu ya kwako, lakini lazima ujue wewe ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna atakayekuwa kama wewe. Hakuna atakayekuwa kama wewe. Mungu amekunyanyua kwenye hiyo familia, kwenye huo ukoo. Usitegemee kwenye huo ukoo atakuwepo aliye kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Sulemani sio Daudi na Daudi sio Sulemani. Bwana Yesu
Kuliishi neno la Mungu. Hauwezi kusikia sana. Asema ndipo utakapofanikiwa, ndipo baraka hizi zitakapokujia na kukupata. Uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Maana hutaki kusikia, usitegemee baraka za Mungu zinakuja. Na ndio maana nilikwambia hivi, kuna wengine watashiriki baraka za wengine, hawatakuwa na baraka zinazotoka kwa Mungu. Kuna wengine watashiriki neema ya Mungu iliyoko kwa wengine, lakini hawatakuwa na neema ya Mungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini pia amezungumza pale kwa habari ya kwenye ile Kumbukumbu la Torati ile 28. Hebu nimalizie pale nikurudishe hapo, kwa sababu namalizia kwenye Kumbukumbu la Torati tu. Na kumalizia hapo, vingine tutaendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisome 28 nikurudishe kwenye 4. Nikurudishe kwenye 4. Ili uinuliwe zaidi, kuinuliwa juu ya kila taifa au juu ya kila ukoo. Maana lazima pia uwe na bidii ya kusikia, kwa sababu kusikia ni nguvu inayokupandisha. Na ndio maana kumbuka nazungumza mafanikio ndani ya mwaka 2024, kwa sababu maana mtu aliye mvivu watakujua kina mtage wenzako walioshindwa kama wewe. Ukienda kwao wanakuambia, hey, hivi mwezi wa leo sina hata rejesho. Alafu na wewe unamwambia, hivi unajua nilikuja kwako nilifikiri wewe una afadhali uniazime rejesho, mwezi nitakurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Unakuta huyu analia na anayefikiri mwenzake na afadhali anakwenda anakuta kwake analia. Asema ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Unachokisikia nimekwambia mtu wa Mungu kinatawala dunia. Mungu amekunyanyua ili utawale dunia, na ndio maana anasema atufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu ili akatawale. Namna ambayo Mungu anakutengeneza nayo ni ya kiutawala. Namna ambayo Mungu amekuandalia kiumiliki, wala sio mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.